Watu wawili wamefariki dunia kwa ugonjwa wa kipindupindu huku watu 140 wakibainika kuwa na ugonjwa huo katika halmashauri ya wilaya ya Musoma na Rorya mkoani Mara. Watu 80 wamenusurika kifo katika ajali ya ndege iliyokuwa inatua katika uwanja wa ndege Toronto nchini Canada. Na katika michezo, msanii wa Bongo Flava Mbwana Yusufu Kirungi maarufu Mbosso amemkabidhi Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi nakala ya wimbo maalum wa kuthamini na kumpongeza kwa mafanikio makubwa.
Na mtazamaji, ni siku nyingine tena tumekutana, bila shaka uko salama buheri wa afya, na moja kwa moja nikukaribishe katika taarifa habari, katika habari za kitaifa, kimataifa, michezo pamoja na burudani. Katika upande wa habari za kitaifa na kimataifa utakuwa nami Lulu Hali, lakini katika upande wa michezo na burudani utakuwa naye Winga Elizabeth Singala ambaye atakupasha zaidi katika upande huo wa michezo na burudani. Lakini kwa wakati huu mimi nikwambie karibu sana. Na tukianza huko mkoani Mara, kufuatia uwepo mlipuko wa ugonjwa kuharisha kipindupindu katika wilaya ya Musoma na Rorya na kusababisha vifo vya watu wawili, mkuu wa mkoa wa Mara Kanali Evans Alfred Mtambi amewaagiza wakuu wa wilaya hizo pamoja na wataalamu wa afya kuacha kukaa ofisini na badala yake waendelee kukabiliana na tatizo hilo. Musa Makali anaripoti kutoka Mara.
Currently tuna kifo kimoja. Huyu alitokea juzi, ni mzee wa miaka 60, ametoka kule kisiwani. Ameanza kuugua huko kisiwani, akaharisha sana kutokana na hali ya uchumi, usafiri kuja kufika huku alikuwa very exhausted. Kwa hiyo alifika tu akafariki.
Kanali Mtambi anatoa kauli hii katika zahanati ya Bwai ambayo kwa sasa inatumika kama kituo cha halmashauri ya wilaya Musoma mkoani Mara kwa ajili ya kutibu wagonjwa wa kuharisha na kutapika katika eneo hilo na kujionea hali halisi ambapo watu wawili hadi sasa wanatajwa kupoteza maisha kutokana na ugonjwa huo.
Wa pili, taarifa zilizopo ni kwamba wilaya ya Musoma na wilaya ya Rorya zina wagonjwa wa kipindupindu. Katika wilaya hii ya Musoma, eneo hili la Bwai, tumejulishwa pia kwamba kwa sasa kuna wagonjwa 9. Sasa natoa maagizo kwa wakuu wa wilaya, tokeni ofisini, anzisheni operesheni endelevu ya kuhakikisha kwamba maelekezo yote ya wataalamu ya afya yanafuatwa.
Akizungumza katika kituo hicho, mkuu wa wilaya Musoma Juma Chikoka amesema wanaendelea kuhamasisha juu ya matumizi ya vyoo bora, huku mganga mkuu katika halmashauri ya wilaya Musoma naye akaeleza hali halisi ya ugonjwa huo katika halmashauri hiyo.
Tutachukua hatua za haraka za kuhakikisha moja, kila mwananchi anakuwa na choo safi na salama, lakini la pili, timu ya mkurugenzi na timu ya wataalamu kuhakikisha kwamba wanapita maeneo yote kuendelea kutoa elimu na uelewa kwa wananchi.
Na changamoto kubwa tuliyoipata kwa wananchi wetu walio wengi ukanda wa ziwa hawatumii choo, hawatumii vyoo, hawana vyoo wao, kwa utamaduni wao wanajisaidia kule ziwani. Kwa hiyo tunajitahidi kwenda nyumba kwa nyumba kugawa zile dawa za WaterGuard, lakini pia kutoa elimu.
Kutoka hapa mkoani Mara, jina langu ni Musa Makali na hii ni Channel 10 Plus.
Na shukrani sana Musa Makali kwa taarifa hiyo. Tukielekea huko mkoa wa Songwe, jeshi la polisi mkoa wa Songwe kwa kushirikiana na idara ya wanyamapori limemkamata mtu mmoja ambaye ni raia wa nchi jirani ya Malawi aliyefahamika kwa jina la Chisamba Kameme akisafirisha kwa baiskeli vipande 18 vya meno ya tembo ambavyo ni sawa na tembo watatu wenye uzito wa kilo 84.2 katika kata Chitete iliyopo wilayani Ileje mkoani humo. Akitoa taarifa hiyo, kamanda wa polisi mkoa wa Songwe SACP Agostino Senga amesema kupitia taarifa za kiintelijensia walifanikiwa kumkamata mtu huyo mnamo Februari 16 mwaka 2025 akisafirisha meno hayo yenye thamani ya shilingi milioni 155.3 kwa baiskeli na kuongeza kuwa upelelezi utakapokamilika atafikishwa mahakamani.
Huko katika kitongoji cha Msia kata ya Chitete, ni wilaya ya Ileje, mkoa wetu wa Songwe. Askari wa jeshi la polisi wakiwa kwenye doria na baada ya kupata taarifa za wananchi wazuri za kiintelijensia pamoja na misako na doria za mara kwa mara ambazo tumeendelea nazo, ikiwa ni pamoja na kushirikiana na idara zingine za serikali, hasa ile idara ya wenzetu wa wanyamapori wilaya ya Ileje, walifanikiwa kumkamata mwanaume mmoja kama nilivyosema kwa majina Chisamba Siame Kameme mwenye umri wa miaka 60. Huyu ni mkulima lakini ni raia wa nchi ya jirani ya Malawi, akiwa na vipande 18 vya meno ya tembo vyenye uzito wa kilo 84.2. Na baada ya kufanyia tathmini na wataalamu kutoka idara ya wanyamapori, ilionyesha meno hayo yana thamani ya kiasi cha pesa za Kitanzania shilingi milioni 155,311,000 na shilingi 20, ambayo ni sawa na dola za Kimarekani 60,000, ikiwa ni sawa vipande hivyo 18 kwa mujibu wa tathmini ni sawa na tembo watatu, na inakadiriwa kwamba kila tembo mmoja ana thamani ya shilingi milioni 51,770,340. Vipande hivyo alikuwa ameviweka kwenye mfuko wa sulfate kisha kufunga kwenye baiskeli rangi nyeusi kwa lengo la kuviuza. Azuiliwa kituo cha polisi Ileje kwa hatua nyingine za kisheria. Upelelezi wa shauri bado unaendelea na itakapokamilika kwa mujibu wa taratibu na sheria, basi mtuhumiwa atafikishwa mahakamani kuweza kujibu tuhuma za kuangamiza wanyama pori hawa ambao wanalindwa kitaifa, kimataifa. Tatu si swala dogo. Kwa hiyo niwaonye tu, sisi tuko macho, tuendelee na operation hizo, na niwashukuru wananchi, muendelee kushirikiana na sisi, toeni taarifa ili basi tuweze kuwalinda wanyama wetu, lakini pia makosa mengine ya jinai.
Na mtazamaji, tukielekea huko Toronto nchini Canada, watu watatu akiwemo mtoto mmoja wamejeruhiwa vibaya katika ajali ya ndege iliyokuwa inatoka katika uwanja wa ndege wa Toronto Pearson nchini Canada. Tupate taarifa zaidi.
Mamlaka za uwanja wa ndege wa Toronto Pearson zimesema ajali hiyo imehusisha ndege aina ya Delta Airlines 4819 iliyokuwa ikitoka Minneapolis na kwamba abiria wote na wafanyakazi wa ndege wamepatikana. Picha zilizochapishwa kwenye mitandao ya kijamii zinaonyesha ndege ambayo inaonekana kupinduka chini juu, juu chini, ambayo ilibeba abiria 80 wakiwemo abiria 76 na wafanyakazi wa ndege wanne kama ilivyotangazwa na Delta. Kwa mujibu wa shirika hilo, miongoni mwao waliojeruhiwa vibaya ni majeruhi 18, ambapo na mtoto mmoja mwanaume wa miaka 60 na mwanamke wa miaka 40, huku abiria 22 kati yao ni wa Canada, wengine ni wa mataifa mbalimbali. Uwanja wa ndege ulifungwa muda mfupi baada ya tukio hilo, lakini safari za kuingia na kutoka Toronto Pearson ziliendelea tena baada ya saa kadhaa. Kubinuka kwa ndege hii kumetokea wakati upepo mkali uliporipotiwa katika jiji la Toronto kwa siku nzima. Ni ajali ambayo imetokea katika kipindi cha nchi ya wiki tatu toka ndege nyingine kupata ajali kwa kugongana angani na helikopta ya jeshi la Marekani iliyokuwa ikikaribia kutua katika uwanja wa ndege uliopo Washington DC na kuua watu wote waliokuwemo ndani yake. Shabani Mpute, Channel 10 Plus.
Naam, shukrani sana Shaban Mpute kwa taarifa hiyo. Tukirejea hapa nyumbani Tanzania, tuangazie huko Dodoma. Mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya DCEA kwa kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama imeteketeza ekari 336 za mashamba ya bangi yaliyokuwa ndani ya hifadhi ya Ikome wilaya ya Kondoa mkoani Dodoma, yakiwa yamechanganywa na mazao mengine halali ili kuficha shughuli hiyo haramu. Pia katika operesheni hiyo kilo 148 za mirungi zilikamatwa. Kamishna Jenerali wa Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya Aretas Lyimo ameeleza kuwa operesheni hiyo ni hatua kubwa katika vita dhidi ya dawa za kulevya.
Mamlaka kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama itaendelea kuchukua hatua kali kuhakikisha kuwa uzalishaji, biashara na matumizi ya dawa za kulevya vinadhibitiwa kwa nguvu zote katika makao makuu ya nchi na maeneo yote hapa nchini, na wale wote watakaokuwa wanaendelea kufanya kilimo Cha bangi katika maeneo haya, hatua kali zitachukuliwa dhidi yao. Matokeo ya operesheni hizi yanaonyesha kuwa bado changamoto ya uzalishaji wa biashara ya dawa za kulevya ipo, lakini kwa juhudi endelevu tutaendelea kupambana na mitandao yote ya uhalifu wa dawa za kulevya kwa nguvu zetu zote na kuhakikisha tunaendeleza kuivunja mitandao yote hapa nchini. Tunatoa wito kwa wananchi kushirikiana na mamlaka ili kutoa taarifa za siri kuhusiana na wanaojihusisha na dawa za kulevya ili kuwachukulia hatua kwa mujibu wa sheria. Kwa pamoja tunaweza kulinda jamii yetu dhidi ya athari za dawa za kulevya na uhalifu unaoambatana nazo. Mamlaka inasisitiza kwamba kwa yeyote atakayeendelea kujihusisha na biashara ya dawa za kulevya, hatua kali zitaendelea kuchukuliwa dhidi yake, na tunaomba wananchi waendelee kutoa ushirikiano kwa mamlaka ili tuweze kubaini mitandao yote ya wahalifu wa dawa za kulevya hapa nchini na kuchukua hatua za haraka.
Ni kwanza kabisa tunafanya mikutano mbalimbali ya kuwaelimisha wananchi waepukane na kilimo hiki cha madawa kulevya, lakini pia tunafanya doria mbalimbali katika msitu huu kwa kushirikiana na polisi jamii, lakini na askari wa jeshi la akiba na wahifadhi ambao ni TFS. Lakini pia nitoe wito kwa wananchi wote wa kata hii ya Haubi wasiruhusu kabisa kulima kilimo hiki cha bangi.
Hali hii ya uhalifu wa kulima bangi na mazao ndani ya hifadhi. Nawashukuru sana wananchi waliojitolea kwa nguvu zao kuja kupambana kuhakikisha kwamba wanalinda vizazi vyao kupitia kufyeka hizi bangi hizi. Misitu hii ambayo ilihifadhiwa na mababu zetu ni kwa faida yetu sisi wenyewe. Tutaendelea na doria za kila siku na tumekwisha jadiliana na uongozi wa kijiji na kata ya Aubi na wamekubali kutoa ushirikiano wenyewe kama wananchi. Wamesema wenyewe ndio watakuwa nguvu kazi za kuhakikisha kwamba tunashinda pamoja huku ili kutokomeza uhalifu huu.
Mimi nashukuru serikali kwa mwaka huu wamejitahidi kupitia kwa kamishna wa kamanda ya kati, yani kamishna wa kanda ya kati na ujumbe wake wote, wamefanya kazi moja kubwa sana, na tumeshirikiana katika zoezi la kuteketeza hicho kilimo cha bangi, na uhakika tumeteketeza kwa 99% kama sio 100. Na ujumbe wangu mimi kwa wananchi, tushirikiane kwa pamoja ili kutokomeza hiyo hali isiendelee, kwa sababu hii itafanya vijana wetu warudi katika hali ya kawaida na tupate watu wazuri ambao watakuwa ni walimu wa wengine.
Naam, tukitoka huko mkoani Dodoma tuangazie huko kisiwani Pemba ambapo licha ya kukabiliwa na changamoto ya ulemavu, lakini hali hiyo haijawa kikwazo kwa kijana Sultan Hamad Isa, mkazi wa Pandani, wilaya Wete kisiwani Pemba, ambaye ameamua kupambana na umaskini kupitia sekta ya ufugaji na kilimo. Taarifa kutoka Pemba inatueleza zaidi.
Akizungumza na Channel 10 baada ya kumtembelea kujionea shughuli zake za uzalishaji, Sultani amesema ameamua kujishughulisha na kilimo na ufugaji, akiamini kwamba ni kazi ambazo zinaweza kumuinua kiuchumi.
Sababu kubwa iliyonivutia mpaka kuingia kwenye ufugaji, nishawaona watu wengi sana washatoboa kupitia ufugaji, licha ya kwamba Waswahili wanasema usifuate nyota ya mwenzio, usisafirie nyota ya mwenzio, lakini mimi naamini wigo mzuri ndo wa kuigwa katika jamii na sio mbaya, kushanifahamu? Kwa sababu naona mambo mengi tu, uvutaji wa bangi nini nini. Kulingana na ujana wangu nikaona yote hayo hayafanyi nini, hayanifai. Kwa sababu gani? Nategemea ipo siku nitakuja kuwa baba wa watoto kama mimi hapa ambapo kwa saizi nina babangu na nategemea ipo siku na mimi nitakuja pata watoto wangu. Sasa watoto watakuja kula bangi. Hakuna bangi, wewe utakula bangi mpaka lini? Pengine bangi miaka miwili tu ishakuathiri, ishakufanya nini. Kwa maana hiyo mimi nikaamua moja kwa moja nijiingize kwenye kilimo na ufugaji.
Baadhi ya wananchi akiwemo askari sheria wa sheria Pandani, mkaguzi wa polisi Halfani Aleusi, wameelezea kuridhishwa na kijana huyo kutokana na juhudi zake za kujiletea maendeleo na kutaja changamoto zinazomkabili katika kutimiza malengo yake.
Na tumeona mifugo yake hapa anayo mwenyewe, anaanza kufuga, anaanza kuwekeza, lakini pia aliniambia kwamba anafuga ng'ombe na mbuzi, pia anajihusisha na shughuli za kilimo. Kwa hiyo mimi mwenyewe kama mkaguzi wa shehia hii ya Pandani nilivutiwa sana kwa kweli na jitihada zake.
Lakini ingalikuwa kuna nyenzo akapewa akafanya yeye fanya ile, basi inawezekana aka improve.
Na huyu sana kanajitupa kwenye ufugaji, kuku, mbuzi. Lakini kitu kikubwa kinachomkwaza, kwanza hana utaalamu wote ule ufugaji.
Aidha, wamefahamisha kuwa ili Sultani aweze kufikia malengo yake anahitaji misaada mbalimbali ikiwemo taaluma. Ni Masanja Mabula, Pemba, Zanzibar.
Naam, shukrani sana Masanja Mabula kutoka huko Pemba. Tukielekea huko mji kasoro bahari Morogoro, watu wenye ulemavu mkoani Morogoro wameomba jamii wa Tanzania kwa kukumbuka kwa matendo huruma ili kwa kupunguzia baadhi ya changamoto zinazowakabili kama za afya, elimu na umaskini ambao umekuwa ukiwakabili kutokana na kushindwa kufanya baadhi ya shughuli kama wafanyavyo watu wasio na ulemavu. Taarifa ya Jimmy Mengele inatueleza zaidi.
Baadhi ya walemavu mkoani Morogoro wamesema jamii inapaswa kuwakumbuka kwa matendo ya huruma na kuwasaidia ili kufikia malengo yao katika nyanja za elimu, afya na uchumi ili kupunguza wimbi la omba omba ambao wengi wanaonekana kutoka kwenye jamii ya watu wenye ulemavu.
Hii mikopo walemavu wengi wanasikia kwenye maredio, yaani tunaambiwa kuna mikopo, kuna hela, kuna nini, lakini walemavu haziwafikii, wanawekewa vikwazo vikubwa sana.
Mikopo inayotolewa tuitumie vyema, itunufaishe sisi na familia zetu, na kwamba ibadilishe maisha yetu. Tusiwe tena watu wa kuombaomba. Itolewe hiyo dhana kwamba watu wenye ulemavu ni watu wa kuombaomba, watu wa msaada.
Je, ombi hilo la baadhi ya walemavu limepokelewaje na jamii ambayo ndio wanaoishi na watu hao?
Kwa mna haki zote, mna uhuru wote, mna mandate yote kufaidi mama Tanzania ambaye ni nchi yenu Mungu ambaye amewaumba. Kwa mjiproud, msikae kinyonge kinyonge. Kwanza mlivyo, maana yake mna sura ya Mungu mwenyewe aliyowaumba.
Tutashiriki chakula cha mchana na watoto yatima na walemavu tukionyesha mshikamano wa kweli.
Nchini DR Congo, wakati mzozo ukiendelea katika eneo la mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Congo DRC ambayo inapakana na Burundi, zaidi ya watu 10,000 wamekimbilia nchini Burundi. Wizara ya Mambo ya Ndani ya Burundi imethibitisha kuwa mpaka sasa Burundi tayari inahifadhi jumla ya wakimbizi zaidi ya 86,000 kutoka DRC. Katika mkutano na waandishi wa habari, Waziri Martin Niteretse alisema kuwa wengi wao wamewasili katika siku tatu zilizopita. Tangu Jumapili tarehe 14 hadi Jumapili Februari 16, Burundi imepokea karibu wakimbizi 10,000 kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, amesema Niteretse. Wakimbizi hao wanavuka mto Rusizi upande wa Cibitoke au kupitia Uvira, eneo la DRC lililoko karibu na Gatumba nchini Burundi. Kwa mujibu wa waziri huyo, wakimbizi watapelekwa katika kambi za muda za Cibitoke na Gihanga katika mkoa wa Bubanza. Hata hivyo, baadaye watapelekwa katika kambi za wakimbizi zilizo mbali na mpaka huo kama vile Rutana na Ruyigi mashariki mwa nchi. Amesema kwa sasa kuna juhudi za kuwatenganisha raia wa kawaida, wanajeshi na wale walio na matatizo ya kiafya. Mtazamaji, tukitoka huko DR Congo na sasa turudi hapa nyumbani, tuangazie huko wilaya ya Kilolo ambapo serikali imeendelea kuweka nguvu kwenye eneo la manunuzi ya umma, ambapo katika halmashauri ya wilaya ya Kilolo wataalam wa ugavi na manunuzi 262 wa ngazi ya chini katika jamii wamejengewa uwezo kama sehemu ya kukabiliana na changamoto ya ucheleweshaji wa utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo na kulinda thamani ya fedha kwenye miradi hiyo. Clement Sanga anatuarifu zaidi.
Akifungua semina hiyo ya siku mbili kwa wataalamu hao, kaimu mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Kilolo Ela Msigwa amewataka wataalamu hao kuhakikisha katika kila manunuzi ya umma wanayoyafanya kwenye utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo wahakikisha manunuzi hayo yanafanyika kwa mfumo wa NeST na si vinginevyo.
Kila manunuzi unatakiwa upitie kwa njia ya mfumo wa NeST. Hakutakuwa tena na excuse mtu kununua manunuzi ya serikali yoyote nje ya mfumo. Kwa hiyo ninawaomba tuwe makini, ninawasisitiza tena, hujaelewa muulize mwezeshaji akiwa yuko hapa, umetoka Mbeya kwa ajili ya kazi hiyo.
Ni yapi sasa malengo makuu na faida za mafunzo hayo?
Malengo ya mafunzo haya ni kutoa elimu toshelezi ya ununuzi wa umma kwa lower level, kwa maana ya kwa level ya facility kama nilivyosema mwanzo, lakini pia washiriki hawa wapate Elimu ya matumizi ya mfumo wa NeST.
Tunapotangaza zabuni zetu tunapata wigo mkubwa wa ushindani katika kupata bidhaa, na kupitia wigo huo mkubwa tutapata thamani halisi ya fedha na serikali inaweza ikasevu hizo hela kwa ajili ya kufanya kazi zingine.
Je, mafunzo hayo yamepokelewaje na yanakwenda kubadilisha chochote?
Tunamshukuru Mungu kwa mafunzo mliyotupatia ya NeST. Tutazidi kujifunza zaidi na zaidi. Zaidi ya yote itatusaidia kutupunguzia gharama mbalimbali ambazo tulikuwa tunazitumia awali ukilinganisha na sasa hivi.
Tunamshukuru Rais wetu Mama Samia Hassan Suluhu kwa ajili ya kutuwezesha katika mafunzo haya.
Na mtazamaji, huko Kilimanjaro, mamlaka ya usafiri wa anga Tanzania TCAA imewataka watumiaji wa drones kufuata utaratibu wa matumizi kwa kuhakikisha wanazisajili na kupata kibali ili mamlaka iweze kuzitambua kuwa zinatumika maeneo gani ili kutoathiri mwenendo wa ndege nyingine angani na kusababisha kutokea ajali ambazo zisingeweza kuzuilika. Tadi Masawe anaripoti kutoka Moshi mkoani Kilimanjaro.
Mkurugenzi mkuu wa TCAA Salim Msangi ametoa agizo hilo wakati akikabidhi misaada ya kibinadamu kwa wafungwa gereza kuu la Karanga mjini Moshi mkoani Kilimanjaro, ambapo amesema wameanza utekelezaji wa kutoa elimu ya matumizi sahihi ya teknolojia hiyo ambayo inaendana na kasi ya ukuaji wa maendeleo.
Tuna sheria ambayo inasimamia eneo hilo la drones, ambayo sheria yake inasema unapotaka kuingiza drones lazima upate kibali cha kuingiza drones, kwa sababu ile ni kama ndege inatumia anga letu. Kwa hiyo upate kibali cha kuingiza drones. Pia ni lazima isajiliwe kama inavyosajiliwa ndege nyingine, na pia unapotaka kuitumia ni lazima upate kibali cha kuitumia. Kwa hiyo unapotumia ukiwa hujapata kibali alafu ukakamatwa, inaweza ikawa ni matatizo kwako kisheria, unaweza kushtakiwa. Pia nieleze tu kwamba maeneo kama haya ya magereza na majeshi mengine yote ni restricted areas kwa drones, kwa maana kwamba hayaruhusiwi, mtu yoyote haruhusiwi kurusha drones unless wenyewe wamekuruhusu kwa shughuli maalum. Kwa hiyo ukifanya kosa drone yako ikaingia maeneo kama hayo ukakamatwa, unaweza ukashtakiwa kwa makosa makubwa ambayo ningependa tusifikie huko.
Akikabidhi misaada hiyo kwa uongozi wa gereza hilo, Msangi akaitaka jamii na taasisi za umma na binafsi kuwasaidia wafungwa waliopo magerezani ambao wana uhitaji mkubwa.
Niseme taasisi zote binafsi za serikali tuelewe tu kwamba tuna wajibu wa kuwasaidia hawa wafungwa ambao wako hapa. Kuna wafungwa na mahabusu ambao wanahifadhiwa hapa ambao wanahitaji huduma muhimu, na serikali haiwezi ika provide kila kitu. Hilo tulielewa.
Natoa rai kwa wenzetu, watu wenye kuguswa, wenye uwezo wao, basi waweze kutuona, kuweza kutoa mahitaji ya wenzetu kama magodoro, blanketi, viatu, sabuni na madawa vile vile.
Viongozi wa vyama vya siasa na mawakala wametakiwa kutoingilia zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura na hivyo wanapaswa kuzingatia sheria na maelekezo ya tume sambamba na kuzingatia miiko ya uboreshaji wa daftari la kudumu la mpiga kura ambao utafanyika mkoani Morogoro na sehemu ya mkoa wa Tanga kwa siku 7 kuanzia tarehe 1 hadi 7 Machi 2025. Taarifa zaidi na mwandishi wetu.
Mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, Mheshimiwa Jaji Rufaa Jacob Mwambegele amesema uboreshaji huo utafanyika kwenye mkoa huo na mkoa wa Tanga kwenye halmashauri za wilaya ya Bumbuli, Handeni, Pangani na Mkinga.
Kwa mujibu wa kifungu cha 9 kidogo cha kwanza na cha pili.
Mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, Mheshimiwa Jaji Rufaa Jacob Mwambegele amesema uboreshaji huo utafanyika kwenye mkoa huo na mkoa wa Tanga kwenye halmashauri za wilaya ya Bumbuli, Handeni, Pangani na Mkinga.
Kwa mujibu wa kifungu cha 9 kidogo cha kwanza na cha pili cha sheria ya uchaguzi wa rais, mabunge na madiwani, sheria namba 1 ya mwaka 2024, uboreshaji wa daftari unahusu kuwaandikisha raia wa Tanzania waliotimiza umri wa miaka 18 au watakaotimiza umri huo wakati au kabla ya tarehe ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 Na ambao hawajapoteza sifa kwa mujibu wa sheria ya uchaguzi au sheria nyingine yoyote.
Kwa upande wake wa mkurugenzi wa uchaguzi ndugu Kairima Ramadhani amesema tume hiyo inatarajia kuandikisha wapiga kura wapya zaidi ya 300,000 mkoani Morogoro, ni sawa na ongezeko la asilimia 18.7 ya wapiga kura.
Hakikisheni mnazielewa vizuri sheria na kanuni mlizopewa leo na tume, na muwe wa kwanza kukemea aina yote ya upotoshwaji ambayo ikafanyika kwa lengo la kupunguza idadi ya watu watakaokwenda kujiandikisha au kuhamisha taarifa au kuboresha taarifa zao. Kupitia mitandao ya kijamii, vikundi na majukwaa yenu, mnaweza kuelimishana kuhusu vifungu mbalimbali vya sheria na kanuni mlizopewa ili kuwasaidia vijana wengi wengine ambao hawako hapa kupata uelewa zaidi na waweze kujitokeza kuhamasisha vijana wengine. Kwa upande wa wanawake, tume inatambua mchango mkubwa mlionao kwenye jamii. Kama wazazi na walezi, mnao ushawishi mkubwa na mnakubalika katika jamii zetu zote. Kupitia vikoba na vikundi vyenu na vikundi mbalimbali, mmekuwa chachu ya kufikisha ujumbe kwa kiwango cha juu kabisa kinachokubalika katika jamii. Hivyo kutumia ushawishi huo, tunapenda mtumie fursa na nafasi hiyo maalum na muhimu katika jamii kuhamasisha watu na makundi mbalimbali yajitokeze kujiandikisha kama wamepata sifa hizo za miaka 18 na kuendelea, au kuboresha kuhamisha taarifa zao. Aidha, tume imetoa maelekezo kwa watendaji wa uchaguzi na kwenye vituo kutoa kipaumbele kwa wanawake wajawazito au wakiwa na watoto wachanga wakifika kwenye vituo waweze kupewa fursa ya kwanza kuweza kuandikishwa.
Cha kusimamia sana sana ni haki, uadilifu, ndio kitu ambacho Tume Huru ya Uchaguzi inatakiwa idili na hayo.
Na mtazamaji, na taarifa hiyo ndio inatamatisha upande wa habari ya kutwa nzima ya leo, na hivi punde tutaungana na Winga Tela za Witness Ngalawa katika upande wa michezo na burudani. Hii ni Channel 10 Plus, nami ni Lulu Ali, baki nasi.
Naam, shukrani Lulu Ali. Ni ule wasaa mwanamichezo tukadunde dunde viwanjani kufahamishana mambo mbalimbali yaliyojiri kunako viunga tofauti tofauti, iwe ndani ama nje ya mipaka ya Tanzania, ukiwa nami Winga Teresa Witness Ngalawa ambaye nitakupitisha huko kufahamu mengi zaidi ya kimichezo. Na moja kwa moja naanza na mchezo wa masumbwi baada ya kusambaa kwa video ambayo ilimuonesha refa na bondia wakizichapa ulingoni. Hatimaye shirikisho la ngumi za kulipwa nchini TPBRC limesema litachukua hatua kali na za kinidhamu dhidi ya atakayebainika kwamba aliyeanzisha ugomvi kati ya refa na wa masumbwi dhidi ya bondia, tukio ambalo lilizua taharuki huko mitandaoni. Moja ya jambo ambalo limesababisha mwamuzi wa masumbwi alipokutana na kisanga hicho cha makonde akiwa kazini, yaani akiwa ulingoni, jambo lilopelekea shirikisho la ngumi pamoja na wizara yenye dhamana ya michezo wao moja kwa moja wameelezea nini kinapaswa kufanyika.
Akanitukana matusi makali kama matatu manne hivi. Kwa sheria yangu mimi inabidi nifanyeje? Nimalize game. Wakati naenda kumaliza game, akanipiga left hook ya mkono wa kushoto kama uliona. Naenda mbele akanipiga right kali. Sawa. Kwa kweli niliteteleka kidogo, lakini nikabidi nijilinde defense yangu. Kwa ndo vile ambavyo nidhamu sio kwa upande wetu sisi tu marefali. Nidhamu kule unapotokea kwanza. Sijui unanielewa? Nidhamu unapotokea, kwa sababu msingi wa nidhamu anzia kule unapotokea kwa kocha wako.
Tulikuwa tunasubiri ripoti na bahati nzuri ripoti imefika muda si mrefu na kutoka kwa msimamizi ambaye alikuwa anasimamia ule mchezo. Kwa hiyo tutakaa na kuona ni hatua gani ambazo tutamchukulia kutokana na taratibu zilizopo ama na kanuni zilizopo.
Katika masumbwi baada ya kuiona hiyo tumetoa hiyo indhari, yani caution kwa wenzetu kwamba tusimamie taratibu na kanuni kwa marefari, waamuzi wenyewe, lakini pia kwa wanamasumbwi ambao wanashiriki katika michezo hiyo.
Mambo hayo, ajali kazini kisanga kati ya refa pamoja na bondia. Nikiachana na taarifa hiyo, benki ya NMB mkoa wa Morogoro imeandaa tamasha la burudani wilayani Kilosa kwa lengo la kuibua vipaji vipya vya michezo ambavyo vitasaidia nchi katika medani za ndani na nje, huku msisitizo ukiwa kuwapa wanamichezo hao elimu kuhusu utunzaji wa fedha, ambao licha ya michezo mbalimbali kumeshuhudiwa mchezo ulioteka hisia ambao umewakutanisha Msowero Simba dhidi ya Msowero Yanga, ambapo Msowero Simba wameibuka na ushindi Kwa changamoto ya mikwaju ya penalti. Taarifa zaidi na mwanamichezo wetu.
Dakika 90 hazikutosha kuamua mshindi kati ya miamba hii ya soka, hivyo kulazimika bingwa kuamuliwa kwa changamoto ya mikwaju ya penalti na timu ya mkusanyiko wa vipaji vya Msowero Simba ambao wameibuka ushindi dhidi ya watani zao wa Msowero Yanga.
Tumeweza kushinda kutokana na ubora wa timu yetu, pia wenzetu pia hawakuwa vibaya sana. Pia nashauri makampuni kama haya, kwa mfano NMB benki, kwa kuweza kuona huku vijijini kuwa na sisi tuna vipaji, kuja kuweza kutuangaza sisi kimichezo.
Tumefungwa kwa sababu sabu yani zilifanywa za ovyo sana, kwa sababu zilibakia dakika chache mno, kocha akafanya sabu ambazo yani hata wapiga penalti wenyewe hamna.
Nao baadhi ya viongozi wilaya ya Kilosa na benki NMB wakapata wasaa wa kuongelea matokeo chanya ya tamasha hilo na kusema,
Kwenye siku hii ni washukuru NMB kwa namna ambavyo wameendelea kuimarisha mahusiano, kwa maana ya mahusiano yao na serikali, lakini mahusiano na wananchi wetu wa wilaya ya Kilosa. Moja ya benki ambazo zinafanya vizuri sana ndani ya wilaya yetu, lakini ndani ya mkoa wa Morogoro ni benki ya NMB. Wamewekeza si kwenye masuala ya kuhamasisha wananchi kutumia huduma zao za kifedha tu, lakini pia katika kuzisaidia jamii ambazo zimetuzunguka ndani ya wilaya yetu.
Na katika kusogeza hiyo ni mkakati mkubwa kabisa ambao benki ya NMB inayo kuhakikisha kwamba huduma hizi zinawafikia wananchi kule mtaani na kule kwenye vijiji vyao. Kwa hiyo tumefika hapa Msowero kwa ajili ya kuendelea kutoa hiyo elimu. Tunatoa elimu za mikopo, tutatoa elimu za bima.
Jimmy Mengele, Channel 10, Morogoro.
Namna hivyo mwana michezo wetu Jimmy Mengele anaweka utuo upande wa viwanjani kitaifa, na sasa ni ule wasaa wa kimataifa, na moja kwa moja tunaungana na mchezo wetu kufahamu kinaga ubaga kunani barani Ulaya.
Ligi ya mabingwa barani Ulaya inatarajiwa kuendelea juma hili kwa jumla ya michezo 8 ya mkondo wa pili katika hatua ya mtoano, ambapo timu 8 zitakazofanya vizuri katika hatua hii zitaungana na timu zingine zilizofuzu moja kwa moja kwenye hatua ya 16 bora. Hii leo kutakuwa na michezo minne ambapo mapema majira ya saa 2:45 AC Milan watakuwa nyumbani San Siro kuwakaribisha Feyenoord ambao kwenye mchezo wa kwanza walipoteza kwa bao 1-0 wakiwa ugenini nchini Uholanzi. Majira ya saa 5 kamili usiku kutakuwa na michezo mitatu. Atalanta Bergamo watakuwa Gewiss Stadium kuwakaribisha Club Brugge kutoka Ubelgiji. Atalanta wamekuwa na mfululizo wa matokeo mabovu baada ya kupoteza katika mchezo wa mkondo wa kwanza kisha kutoa sare kwenye Serie A weekend iliyopita dhidi ya Cagliari. Mchezo mwingine utawakutanisha FC Bayern Munich wakiwa nyumbani Allianz Arena dhidi ya Glasgow Celtics. Bayern waliibuka na ushindi wa mabao 2-1 katika mchezo wa mkondo wa kwanza. SL Benfica watawahodhi matajiri kutoka visiwa vya Monaco, AS Monaco, katika uwanja wa Estadio de Lisboa nchini Ureno. Benfica aliibuka kidedea katika mchezo wa kwanza kwa ushindi wa bao 1-0. Na huko kwenye La Liga nchini Hispania, klabu ya FC Barcelona imepata ushindi mwembamba wa bao 1-0 dhidi ya Rayo Vallecano siku ya jana na kurejea kileleni kwenye msimamo wa La Liga. Ulikuwa mchezo mgumu kwa Wakatalunya, jambo ambalo kocha Hansi Flick alidokeza kwa waandishi wa habari baada ya mchezo, huku mkwaju wa penalti wa kipindi cha kwanza wa Robert Lewandowski ukiwa ndo tofauti pekee kati ya pande hizo mbili. Barcelona na Real Madrid wamefungana kwa alama 51 kila mmoja, lakini Barcelona atakaa kileleni kutokana na tofauti nzuri ya mabao ya kufunga na kufungwa. Atletico iko katika nafasi ya tatu nyuma kwa alama 1 na Athletic Bilbao ikiwa na alama 45. Salum Pelembo, Kimataifa.
Shukrani Salum Pelembo kwa mkusanyiko huo wa viwanjani katika anga la kimataifa. Na sasa ni ule wasaa wa burudani. Burudani kunani, moja kwa moja tunaenda kuangazia katika visiwa vya Zanzibar, ambapo Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Mwinyi amesema wasanii wana mchango muhimu wa kuhamasisha jamii kushiriki matukio muhimu ya kijamii kwa ufanisi na kuleta mabadiliko chanya. Daktari Mwinyi ametoa tamko hilo alipozungumza na msanii wa Bongo Flava Mbwana Yusuf Kirungi maarufu Mbosso aliyefika Ikulu kuonana naye.
Na Sisi tunatambua fika kwamba moja ya njia ya hamasa katika majukwaa ya siasa ni sanaa.
Ndio.
Wale wengi wanaokuja pale, kama ingekuwa ni hotuba tupu pale wasingekaa wale.
Kweli. Sasa.
Lakini wanakaa wale kwa sababu kunakuwa kuna sanaa na wao wanapenda, na hata mkiwashirikisha wanaweza wakawa wanaimba nyimbo zenu zote wanazijua kuliko maneno tunayosema sisi.
Ndio. Kweli.
Sisi wanaona tunawachelewesha tu, bana mwachie aje Mbosso hapo.
Kweli mheshimiwa.
Kwa hiyo tunashukuru sana kwa utayari wenu wa kufanya kazi na sisi, kushirikiana na sisi. Huku tunapokwenda tunaenda kwenye kampeni, na kampeni inahitaji kuhamasisha watu.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nataka nikuahidi kwamba tutakushirikisha katika kampeni zetu ili tuwahamasishe watu waje kwa wingi katika mikutano yetu ya kampeni, lakini hatimaye tuwashawishi watupigie kura, na kwa maana hiyo nyinyi ni sehemu ya kampeni.
Ndio. Nashukuru sana mheshimiwa. Nashukuru sana. Ndio.
Kwa hiyo nafurahi kwamba wewe mwenyewe uko tayari kwa hilo na sisi tutakuwa tayari.
Ndio. Nashukuru sana. Hiyo utendaji wako wa kazi mheshimiwa, mimi ningesema ninafanya shughuli nyingine ya kisiasa, basi na mimi ningekusifia kwenye majukwaa ya siasa. Lakini mithali mimi ni msanii, basi nitatumia sanaa yangu kuyatangaza yale ambayo hayatangazwi pengine na watu wengine na kuyaelezea kwa kina zaidi. Kwa hiyo nikasema niandae wimbo huu maalum kwa ajili yako leo hii nikufikishie, na nitasikia faraja zaidi kama utapokelewa vizuri na ukawa unatumika kwenye kampeni zako za mwaka huu inshallah.
Huruma naiona kwenye macho yake, ana mapenzi tele tele na watu wake, katulia anaijenga Zanzibar yake. Huyu baba mpole mpole ndio sifa yake, ila ukijichanganya kumletea uhuni, eti kula rushwa kuhujumu uchumi, atachokufanya arushagi ngumi. Yeye sio baunsa, ila hata unguruma baba, unguruma ai Mwinyi, unguruma ai baba.
Unguruma, unguruma, unguruma Mwinyi. Huyo ni Mbosso Khan ambaye ameenda kumpatia zawadi ya wimbo ambao ameutunuku akiamini kile ambacho anakifanya ni bora kwa Watanzania, ni bora kwa Wazanzibari. Namna hivyo naenda kuhitimisha na yale ambayo yanabamba kunako mitandao mbalimbali ya kijamii. Nazungumzia Instagram, Facebook, TikTok na mitandao mbalimbali. Na hii moja kwa moja bwana, leo inatoka huko nchini Kenya. Leo ni suala la kujifunza na kuchangamkia fursa, ambapo mahitaji ya mkojo wa sungura yameonekana kuwa lulu zaidi huko nchini Kenya, ambapo lita moja ya mkojo ikiuzwa kwa shilingi 19,885, hali ambayo inawavutia wakulima zaidi kuwekeza katika ufugaji wa wanyama hao. Mbali na nyama ya sungura kuuzwa kwa kati ya shilingi 19,885 na shilingi 39,790 kwa kilo, wakulima sasa wanapata faida kutokana na mkojo wa mnyama huo ambayo hutumika kama mbolea, yaani mbolea ya asili na dawa yake ya kuua wadudu wanaowashambulia mimea. Kwa sasa nusu lita ya mkojo wa sungura huuzwa kwa zaidi ya shilingi 9,947, hali ambayo inaufanya kuwa bidhaa yenye faida kubwa kwa wafugaji. Wale wafugaji, nazungumzia mikoa ya nyanda za juu kusini, nyanda za ziwa, hiyo ni fursa, waweza kutajirika na mkojo wa sungura. Namna hivyo ndivyo ambavyo nahitimisha yale yote ya lawati ya michezo na burudani kuhusiana na faida ya mkojo wa sungura. Tena inaweza ikawa ni dawa zaidi, ni nyama tamu kabisa. Tuma maoni yako katika YouTube channel yetu ambayo tunajulikana kama Plus Digital. Tuambie fursa kama hiyo utaibeba kwa namna gani? Kumbuka mimi ni Wenga Teresa Witness Ngalawa, ni kurejeshe kwake Lulu Wali aweze kutamatisha habari yetu ya kutwa nzima ya leo.
Na Namna hiyo mtazamaji, Winga Teleza anatuacha katika upande wa michezo na burudani. Witness Ngalawa, mtazamaji, nikukumbusha katika habari ya kutwa nzima leo ulikuwa nami Lulu Ali. Niweze kushukuru mtazamaji kwa kuendelea kutazama Channel 10 Plus na kuchagua kama kituo chako bora kabisa. Endelea kutufuatilia katika peji zetu za Instagram, Facebook, bila kusahau na YouTube channel kama Plus Digital. Subscribe, share bila kusahau na kucomment. Wakati mwingine, alamsik.